Hatimaye Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeiri bin Ali amewataka mashehe na viongozi wa dini kukemea kikamilifu ushoga na mapenzi ya jinsia moja kwa sababu ni haramu na kitendo kinachochukiza sana Mwenyezi Mungu. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeiri ametoa ujumbe wakati akizindua rasmi mashindano ya 23 ya kuhifadhi Qur'ani barani Afrika, akijumuisha nchi 23 na washiriki 24 kutoka nchi mbalimbali za Afrika, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwataka viongozi wa dini kutumia nafasi zao kukemea kitendo cha baadhi ya watu na mataifa yanayohamasisha mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu haifai katika maadili ya Tanzania, ni haramu na chukizo mbele ya Allah. Pia Mufti ametaka shule za bweni kuangalia kikamilifu ili zisiwe chanzo cha kufundisha matendo machafu yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Baadhi ya viongozi walioshiriki hafla uzinduzi wa mashindano hayo wamesema hatua kuwafikishiza watoto kitabu kitakatifu cha Qur'ani itasaidia sana kuwajengea katika maadili mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kuhusu mashindano ya kuhifadhi Qur'ani barani Afrika kwa mwaka 2023 yanatarajiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, katika mashindano hayo yanajumuisha nchi za Afrika pia yatahusisha washiriki maalum kutoka Marekani, Uingereza, Saudi Arabia. Mshindi kati yao atajipatia zawadi ya dola za Marekani 5,000. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeiri bin Ali amewataka mashehe na viongozi wa dini kukemea kikamilifu ushoga na mapenzi ya jinsia moja kwa sababu ni haramu na kitendo kinachomchukiza sana ya Mwenyezi Mungu. Na taarifa kutoka jijini Arusha, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefunga mkutano wa faragha wa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu jijini Arusha, ambapo amewataka viongozi wasahau yaliyopita na wagange yajayo, na wamewataka pia wajitahidi kupandisha walio chini yao ili wao wapande fursa ya kupanda madaraja zaidi. Yaliyopita si ndio tugange yajayo. Wazungu wanasema sio kila dhoruba linakuja kuharibu maisha yako, dhoruba jingine linakuja kutengeneza njia kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo madhoruba mengine tunayowapa huko nyuma yamekuja kusafisha njia ya kwenda huko. Sasa mjenge na njia, na atakayepanda juu ni wewe mwenyewe. Wanasema ukitaka kupanda daraja pandisha mtu ili nawe upande daraja. Usipopandisha mtu utasimama pale pale, lakini ukipandisha mtu atakuwa chini yako, wewe upo juu. Kwa hiyo ukitaka kupanda daraja pandisha mtu kwanza, alafu panda wewe. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefunga mkutano wa faragha wa mawaziri, naibu mawaziri, ni makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu jijini Arusha, ambapo amewataka viongozi wasahau yaliyopita na wagange yajayo, na amewataka pia wajitahidi kupandisha walio chini yao ili wao wapande fursa ya kupanda madaraja zaidi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.